Sisi Wanyarwanda nielezea kwamba sisi tuna gouvernement rwandais en exil. Gouvernement rwandais en exil siwezi kusema ina nguvu nyingi sana, lakini ni vizuri iwepo na sauti yake ndogo inafanya difference kwa sababu sisi president wa gouvernement rwandais en exil alionana na President Tshisekedi, waliongea na president wa gouvernement rwandais en exil alivyotuambia sisi, alisema Tshisekedi est très intelligent. Anajua anafanya nini na hili tatizo analielewa vizuri sana, na huo ni mchango mkubwa wa Wanyarwanda. Sasa tatizo kwa Wakongomani, President Tshisekedi lazima aungwe mkono na Wakongomani, kwa sababu Wakongomani hata kwenye gouvernement ya Tshisekedi kuna watu wanampinga, kwenye madéputés kuna watu wanampinga, kwenye nani wanajeshi kuna watu wanampinga.
Yeah,
Tena kuna jambo la hatari sana kule Kongo, ile pacte sociale. Ile pacte sociale ilifanyiwa Kigali na Kardinali Charles Kambanda. Wakaipeleka Kongo ili nani Kardinali Ambongo ndiye aingize kwa Wakongomani kule, lakini Wakongomani, kuna Wakongomani akina Katumbi, akina Kabila, akina sijui ni Fayulu, sijui ni nani, wanaona pacte sociale ni kitu cha muhimu sana cha kuunga mkono na wanampinga Tshisekedi, lakini pacte sociale ndiye ile ya Inkotanyi, ndiye ya kubomoa Kongo. Kwa hiyo sisi pamoja na kwamba hatuna nguvu za kijeshi za kumpindua Kagame, lakini sauti yetu ina nguvu sana na ndiyo imefanya Kongo ielewe Tshisekedi lazima aungwe mkono, kwa sababu bila Tshisekedi na sagesse yake Kongo ingekuwa imebomolewa zamani. Asante.
Tanganyika TV, kwa pamoja tukupashe.